Mwenyezi Mungu, wanasema sio ubaya ubwela, hii itakuwa ubaya kunoga. Maana ubaya kunoga tunasema hivi, waliozania watu yanayokuwa kumbe sio, na waliozania ndio amekuwa ndio. Sasa kama wanavyoona Gilead Motors wameweza kunitafutia usafiri mwingine wa kutembelea, na nitapokwenda kwenye fight yangu kama nilivyowaambia kwamba hii ngumi ya Mbeku ni ngumi ya ukombozi ambayo ilizaliwa mwaka 1920. Hayati Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, alihadisiwa na babu yake. Hii ngumi Mbeku ni ngumi ya ukombozi. Sasa Gilead Motors wanakuja na mfumo wa Mbeku, yani mfumo wa ukombozi wa magari Tanzania. Yoyote akitaka gari ya kifahari na gari nzuri yenye uhakika, yenye mkataba bila shida yoyote, Gilead Motors ndio kama tulivyowaambia itakuwa ni mkombozi wa Watanzania. Na nawashukuru pia wadau wengine wataoniona mbalimbali. Mwenyezi Mungu awabariki kuniangalia, wajue kabisa kama mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na Mungu amenisaidia sasa nimepata ubalozi. Ubalozi huu wa magari, yani nikisema magari maana showroom inayouza magari, ina maana Gilead Motors ambayo inauza magari ya aina mbalimbali. Sasa wamenipa ubalozi Mandonga Mtukazi, nitakuwepo ndani ya mwaka mzima na nitakuwa napambania kampuni yangu juu ya ufanisi wangu na juu ya ubalozi wangu kuielezea Gilead Motors kwa bidii zote, kwa juhudi zote. Kwa nini leo wamenipa ubalozi huu? Hawajanipa ubalozi kwa kunionea, hawajanipa ubalozi kwa kunyanyasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa ubalozi huu. Gilead Motors ni watu ambao wanaagiza magari kutoka nchi za mbali mbali, na magari ya kibosi, magari ya kitajiri. Ukisikia magari ya kitajiri ni magari ya aina mbali mbali, kama tukisema ukitaka Subaru Forester, ukitaka Benzi, ukitaka gari za aina mbali mbali za kitajiri ambazo zinapatikana bila matatizo yoyote. Kwa hiyo mimi Mandonga Mtukazi nitazidi kuiongelea ubalozi wangu, nitazidi kuiongelea kampuni yangu, na Watanzania wote wakae wakijua kwamba Mandonga Mtukazi sasa hivi ni mtu wa Gilead Motors. Kama unavyoona ndugu yangu hapa amenikaribisha, na amenikaribisha kwenye kampuni yetu. Na kwa nini amenikaribisha? Amenikaribisha katika mipango ya ufanyaji wa kazi, katika juhudi zitazopatikana kwa Watanzania wote. Juhudi hizo wazidi kuzipokea na wazidi kuniangalia Mandonga Mtukazi sasa yuko katika wakati gani na nini anafanya kazi gani. Sio ule wakati tunaangaliana mara nyingi, ukiangalia Mandonga anacheza peresu peresu, Mandonga anapiga ndoige, Mandonga anapiga sugunyo. Bwana, huu sio wakati wa sugunyo sasa. Huu ni wakati wa ubalozi wa Gilead Motors Tanzania. Gari la kifahari, gari lolote la kitajiri, ukitaka kwa wakati wako wowote unapata Gilead Motors. Ambao hawa Gilead Motors magari hayo wanayaleta Tanzania bado wana ubora wa magari hayo, wana ofa ya magari hayo. Yaani huwezi kununua gari likawa gari halina bima, ukawa gari halina vifaa vingine vinavyohitajika kwenye gari. Gilead Motors watakukatia bima ya mwaka mzima ikiwa umemiliki gari kutoka katika Gilead Motors. Gilead Motors ni watu ambayo wanauza magari kiuhakika, ni watu sio wababaishaji, ni watu wamekuja Tanzania kwa hasira kali, Watanzania wenzao wapate magari ya kitajiri. Bwana, Gilead Motors ndio kiboko ya Tanzania. Sasa hivi ndugu yangu yoyote unaonisikiliza, bosi yoyote unaonisikiliza, mwanamama anaonisikiliza, yani ajue kabisa Gilead Motors ni tiba ya Watanzania kwenye usafiri. Utapata usafiri wako kwa bila shida yoyote utapofika Gilead Motors. Ukiagiza usafiri wako utaupata kwa wakati bila usumbufu wowote, katika muda utaoambiwa, muda huo huo itakuwa gari yako imefika. Kama tulivyosema kuitangaza ngumi ya Mbeku, tulivyosema Mbeku ni ngumi ya ukombozi, basi Gilead Motors ni wakombozi wa usafirishaji wa magari ya kifahari. Kwa hiyo Mtanzania yoyote usikae mbali na Gilead Motors. Unapokuwa wakati wote una pesa zako, fika Gilead Motors. Hauna pesa, fika Gilead Motors. Watakuelekeza utaratibu wao ulivyo, na kisha upate gari kwa utaratibu gani na uweze kuenjoy na ofa itayotoka Gilead Motors. Kama hapo unapotuona Tuko showroom. Yaani hii place tumeifanyia showroom ya magari. Kama unavyoona magari yote haya yalikopo humu ndani. Magari haya yote yanauzwa. Yanauzwa kwa nani? Sio kama yako mnadani, haya magari yako showroom. Maana ukitaka gari unapata gari bila matatizo yoyote, na kuna vigezo vyote vitakavyosababisha wewe ukamiliki gari Gilead Motors bila usumbufu wowote, bila tatizo lolote. Mandonga Mtukazi nikiwa kama balozi wa Gilead Motors na uthibitisha na uhakika wa kampuni yangu itakuwa haina mabara, haina matatizo yoyote kwa Watanzania wenzao. Kila Mtanzania tunabadilisha kutembea kwa miguu tunaacha, sasa tunatembelea usafiri kutoka Gilead Motors. Ni watu ambao hawana usumbufu, hawana matatizo yoyote. Kwa mimi na uhakika utapochukua gari Gilead Motors itakuwekea uhakika, itakuwekea guarantee, na ukiasi kwamba unatoka na usafiri wako umekwenda nao kokote, lakini kwa jicho la Gilead Motors linakuangalia kiuhakika zaidi. Mtanzania yoyote unaoweza kufuatilia vyombo vya habari na ukazipata habari hizi, fika Gilead Motors ukapata usafiri wako wa aina ya gari bila tatizo lolote. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwakaribisha Watanzania Gilead Motors. Gilead Motors ni fahari ya Watanzania. E bwana, kaa ukijua ile ngumi ya mbeku iliyokuja kukomboa taifa la Tanzania, basi Gilead Motors kaja kuwakomboa Watanzania wote wapate usafiri kwa uhakika zaidi na wakikatiwa bima ya magari yao.